Ibrahim, huyu ana mamlaka huyu.
Ndio. Mtume.
Ibrahim, umeniita hapa siku ya leo kuniambia nini?
Ndio. Kuna watumishi wa Mungu wananiambia kwamba Jonte na kina Riaga unafaa waombee. Jonte alikidnapiwa.
Ibrahim,
Ndio mtume.
nimeishi kuwaeleza mje katika maombi, lakini hamtaki kunisikia. Nimekuwa nikiwaeleza kila wakati, tafadhalini mje katika maombi, lakini hamtaki kunisikia. John tunamfahamu vizuri.
Ndio mtume.
Nilienda nikamwambia je katika maombi, lakini hakunisikia. Riaga nikijaribu kutengeneza imani yake hataki. Sasa hata hiyo kazi inakuwa ni ngumu kwetu sisi kuwasaidia nyinyi. Hao vijana ni jana tu nimekuwa nikiongea nao, nimewaeleza kila kitu, lakini hawezi nisikiliza. Kwa sasa hivi wanataka usaidizi. Mimi nitawasaidia namna gani wasipojisaidia wenyewe? Nataka kukupa kazi Ibrahim.
Ndio mtume.
Najua Jonte ni rafiki yako.
Ndio.
Nataka uende umtafute. Alitekwa jana, inafaa umtafute Ibrahim, uende ukamuokoe. Tunaelewana?
Ndio mtume.
Jambo la pili, mtafute Riaga, mwambie aje katika maombi, kwa sababu mimi nikijaribu kumtafuta simpati, kwa sababu hajiombei. Nataka wewe umtafute, mwambie mtume amenituma, anasema uje katika maombi. Ajaribu tu kutengeneza imani yake, ndio wakati ambapo mimi namtafuta nimpate. Tunaelewana?
Ndio mtume.
Nadhani kazi nimekupa, utaifanya.
Ndio mtume, ndaifanya.
Itakuwa ni vyema ukiwaokoa vijana, kwa sababu Jonte sasa hivi anakuhitaji. Nenda ukamtafute.
Alafu mtume, vile uliniambia kwa wale watu ambao gift zao waeke, kuna wale wananiambia kwamba wanarudi next month, wengine wanarudi next year. Nifanyeje?
Ibrahim,
Ndio.
zawadi zote nitazichukua, wale ambao wako mbali nitazichukua, kwa sababu ukiendelea kukaa nazo zitaharibika. Nitazichukua, nitakaa nazo. Siku ambayo watarudi, kila mtu akuwa akijitambulisha mwenyewe kwa imani yake, aseme nimerudi, nahitaji zawadi, basi mimi nitamletea.
Sawa mtume, nimekusikia. Na kwa wale ambao hawana imani, nitawafanyia mtume ndio wakuwe na imani? Kwa maana mimi nimeomba nao siku mingi, lakini hawana imani bado.
Hilo usiwe na wasiwasi. Hata mradi ambao tulikuwa tumeupitisha kuhusiana na dhabihu, tarehe imewadia, tunaenda kufungua hizo dhabihu. Vile nilikuwa nimekueleza Ibrahim,
Ndio.
imani tutachukua kupitia kwa dhabihu. Basi dhabihu ziko tayari kufunguliwa, na ni siku chache tu, mimi pamoja na mtume wa Kutoto naenda kuzifungua hizo dhabihu. Kwa hivyo wale ambao tuliwapa muda kutengeneza imani wakakataa, wasije wakalaumu yeyote. Tunashughulika na wale ambao wametengeneza imani zao. Vile nilikuwa nimekueleza Ibrahim,
Ndio.
Kuwa hata kama hajatengeneza imani lakini ametoa dhabihu, hiyo dhabihu itamsaidia kutengeneza imani yake. Nikidhani tumeelewana.
Ndio mtume. Alafu pia kuna pia hawa ndugu zangu kina Rafi wanapitia magumu sana. Ningependa pia wakienda kwa hizo mission zao pia ukawaombee, kwa maana kazi yao ni ngumu sana mtume.
Nimependezwa sana na kijana ambaye anajiita Chisaka, unamjua?
Ndio namjua.
Huyo kijana amenipendeza sana. Huyo kijana amejitolea. Kuna mashetani walijaribu kuteka wasichana wadogo
Ndio, ndio.
na kuenda kuwatumikia. Wanawapeleka vichakani watoto wadogo, watoto wa shule na kuwatumikia. Huyo kijana amenipendeza sana. Ameng'ang'ana kadri ya uwezo wake kuenda kusaidia watoto. Na mimi naenda kumuona huyo kijana kwa wakati huu. Naenda kumpa zawadi. Ukikutana naye mwambie wakati wowote mtakuwa na mtume. Ajitayarishe na mpelekee zawadi yake.
Ndio.
Kwa sababu amejitolea kusaidia watoto. Vile nakueleza, kuna mtoto ambaye alijaribu kutekwa jana. Huyu kijana alinifurahisha sana. Akamuokoa. Kwa hivyo mimi nitasimama nao vijana. Kwa kazi yote ambao wanafanya mimi nitakuwa nao. Wasiwe na wasiwasi wowote. Tumeelewana?
Ndio mtume.
Nikidhani nimemalizana na hapo.
Na pia mtume, ningeomba kwamba hata ndugu yangu pia Simon pia kuna pia kazi ambayo pia anafanya ya hawa watoto wadogo hawa pia ukuwe na yeye, kwa maana si kazi rahisi mtume.
Tunafahamu hivyo. Nafahamu anapitia mengi. Hawa watoto wanamsumbua. Lakini inafaa jikaze. Habari ambayo ningetaka kumfikishia, jikaze. Hawa watoto wanahitaji chakula. Wanahitaji mavazi. Wanahitaji mahali pa kulala. Yeye ndo msimamizi. Sasa hivi ana watoto 7. Lakini inafaa ndiye nimwadhibu. Kwa sababu nilimwambia ana watoto wengi sana ambao inafaa akuwa anaishi nao. Sasa hivi ni 7. Hajamaliza kazi ambayo tulimpa. Inafaa akuwe na watoto zaidi ya 100.
100.
Ni watoto ambao Mtume wa Kutoto pamoja na mimi, muungano wa Angel Monica pamoja na Mtume Azizi tuliungana tukasema tunataka awe na watoto zaidi ya 100. Lakini yeye sasa hivi ana watoto 7 peke yao. Hiyo ni adhabu kwa sababu tulimpa kazi na ni lazima aitekeleze. Tunaelewana?
Ndio mtume, nimekuelewa.
Kijana Simon anapitia mengi sana. Hata ya kina ya huyu kijana ambaye anajiita Raf yake ni madogo. Simon anasumbuliwa. Lakini mimi nitamsaidia. Nitasimama na yeye. Kwa sababu nyinyi tuliwachagua muwe vijana ambao mtaelekeza huu ulimwengu. Sisi tuko tayari kuwasaidia.
Alafu mtume pia kuhusu mamangu ambaye kwa hospitalini, nimeona watu they are trying their best, na najua kwamba vile uliniambia fika Monday, bili ilikuwa ishafika. Acha niweke tu imani itakuwa sawa mtume.
Vile nilikueleza, Jumatatu nakuja kuchukua hela zote. Nilikuambia zikuwe ngapi?
100,000.
100,000. Nakuja kuzichukua mimi mwenyewe. Ni mimi ndio nitakupangia. Hela zote nakuja kuzichukua. Vile nilikuambia 70,000 ni za mama yako. 30,000 ni za mahali ambapo ataishi. Tumeelewana?
Ndio mtume.
Kwa hivyo hiyo niachie mimi. Mama yako siku ya Jumatatu anatoka hospitalini.
na usiwe na wasiwasi wowote.
Alafu kuna hawa watu ambao wanataka ni jina zao ambao ni Esther na Jacqueline, kuna akina Unikesta na wengineo.
Ratiba ninayo Ibrahim,
Oh, wale mtume.
nikikuja kutafuta nitakuletea ratiba ingine ambayo inaandikwa sasa hivi.
Mtume, huyu nani kwa hapo huyu?
Ibrahim, nilikuambia ukiona watu kama hao unaanza kuomba.
Ndio mtume.
Unangojea nini?
Baba, hakuna kama wewe siku ya leo. Yesu niokoe Jehova. Hakuna kama wewe baba yangu Jehova. Kaa na mimi Mungu wangu Jehova. Hakuna kama wewe Mungu wangu Jehova. Wewe ni wa ajabu.
Hayo maombi hayawezi toa huyu mtu hapa. Unahitaji adhabu. Hayo maombi ambayo unaomba hayawezi toa huyu mtu hapa. Unataka nikufunze kuomba?
Mtume.
Ibrahim, nakutolea.
Ndio mtume.
Wakati mwingine sitakutolea, nitakuacha. Na huyu hana mamlaka, kwa sababu hawa ndo wanasumbua ulimwengu, wanataka kuangamiza. Songa huyu. Ibrahim,
Mtume mnyonga.
njoo hapa.
Pole pole mtume.
Unajua kuomba?
Mtume, najua kuomba mtume.
Unajua kuomba?
Ndio mtume.
Mbona usiombe kutoa huyu mtu hapa? Ibrahim, vile nilikuelezea hicho kitambaa ambacho kiko kwa mkono wako, ukiona mtu yoyote ambaye sio kawaida unamuonesha hicho kitambaa.
Ndio. Ndio.
Ama nilikupa cha maridadi,
Hapana mtume, hii ni ya kazi.
mbona uitumii? Ama niichukue?
Hapana mtume. Natumianga kitambaa mtume hadi kwa nyumba seme mtu kwa mgonjwa na mwekea hivi anakuwa at least.
Ukitaka niichukue nitaichukua, kwa sababu hata ya Simon nimeshachukua.
He, msikia sana.
Simon haitumii, nimeshaichukua. Ukitaka nichukue yako nitachukua. Wakati mwingine usipokitumia hicho kitambaa nitakichukua. Tumeelewana?
Sawa mtume.
Kitu ambacho nakuacha na taarifa hii, jiweke katika maombi, tengeneza imani yako, tengeneza imani ya binadamu. Jaribu kutafuta wale ambao utatengeneza imani yao. Tunaelewana?
Sawa mtume, tumeelewana.
Basi una habari ambayo unataka kunipa?
Mimi pia yangu ni just keep my fans in prayers, waendelee kuwaombea, kuombea pia kuna Jonte kwanza, Jonte hasa Jonte venye amekidnapiwa, just okoa Jonte, kwa maana Jonte ndio hata pia kama mimi, so muokoe tu itakuwa sawa. Na pia mama yangu pia kwa maombi kila siku nini kienda hivyo. Alafu ingine pia your son ambako huku duniani pia umsaidie, umuombe kwa maombi. Na pia kitu kingine ya mwisho, saidia hata mimi mwenyewe kwa maisha yangu yakuwe mzuri mtume.
Usiwe na wasiwasi wowote, nashughulikia kila upande. Nikienda huko lazima nikumbuke ahadi ambazo niliweka. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wowote. Matatizo yote ambayo mko nayo mimi niko nayo. Kwa watu ambao unaniambia au marafiki zako ambao ni fans wako, Ibrahim, hao nitawasaidia tu kupitia kwa dhabihu.
Ndio mtume.
Vile nimekuwa nikijirudia rudia ili hii taarifa wafikishie.
Ndio.
Yeyote ambaye alitoa dhabihu, dhabihu ziko ni kwenye safari ya kuzifungua, nafaa tuzifungue. Yule ambaye hakutoa asitarajie usaidizi, kwa sababu ni sheria ambayo tulipitisha na tulisema ni lazima yeyote ambaye anataka usaidizi atoe dhabihu. Basi ziko kwa njia. Tarehe sasa sikupi, utastukania watu wameanza Kupona. Umeelewa?
Ndio mtume.
Watu wataanza kupona.
Amen. Amen kabisa, amen.
Naenda kuzifungua dhabihu. Sitakwambia masaa, sitakwambia tarehe, sitakwambia siku, sitakwambia hata mwaka, lakini jua dhabihu tunaenda kuzifungua na muda umetimia. Hiyo ndio taarifa ya leo. Labda kama una taarifa ingine ambayo unataka kunipa, kama una uniruhusu niende.
Mtume sina, naomba tu uende salama na pia uko tu poa.
Unasema namna gani?
Nimesema uende salama.
Basi kwa heri.
So guys, nimesikia ndio hiyo mambo. Nimesikia vile mtume amesema that about Jonte ambaye alikidnapiwa atamuokoa, na about wale watu ambao waliambia mtume awasaidie, mtume is going to help you guys. He is going to keep you in prayers. Na pia kuna pia list mpya ambayo inakuja ya watu ambao wasema, oh, ati jina yangu iko kwa list nini, list inakaa mwingine mpya ratiba, ambapo nyi wote mtakuwa safe, na kwa kila jambo tuamini Mungu anaweza, because only God ndio kila kitu. So guys, mimi niko hapa ili kuwapatia imani, kuwapatia mwelekeo ya maisha vile mtakuwa mkiishi na wenzenyu. Niko hapa ili kuwafunza vile mtakuwa mnafunzana na wengine. So guys, mimi niko hapa. If you have something that uko nayo, support Ibrah. Mimi ni Ibrah. Namba yangu iko hapo chini hapo, hapo chini hapo, namba iko hapo chini hapo. Namba iko hapo 07 15 34 9 9618 mwisho. Hapo tu chini hapo. Support what you have and God will bless you. So let me sing this song as I finish my video. Nikiendelea kwenda kwa mom pia kwa aje, and then all you'll be blessed. So kuna ngoma jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu.